Tunashukuru mechi imeisha kwa sare, hatukupoteza mchezo. Mchezo ulikuwa kiujumla ulikuwa wa ushindani, ulikuwa mgumu. Kagera wanataka kushuka, walikuwa wanataka kufa na mtu, wamepania, wamekuja kwa nguvu. Lakini na sisi kidogo watu wetu umejituma kiasi ya uwezo wao, lakini tulikuwa na kukosa kujiongeza kidogo, hasa katika safu ya ushambuliaji ambayo tulikuwa tuna vitu kidogo tungejiongeza tungeweza kushinda mchezo, lakini ni vitu ambavyo tutaenda kuvifanyia kazi katika mchezo unaokuja. Unajua wakati mwingine unamwagiza mtu aende akafanye kazi fulani, lakini anaposhindwa kuifanya kazi ile kwa sababu mwenzake ambaye alikuja kuingia kaona tayari mwenzake alikuwa anafanya nini na maelekezo unaompa kidogo ameenda kunyanyua kutokana na yeye, kwa sababu kaangalia mwenzake anachofanya na wewe ulichomwambia. Kwa hiyo umejaribu kwenda kubadilisha, lakini hata hivyo tunashukuru tumepata sare.
Azam FC ni moja ya timu ambazo zinafukuzia ubingwa na imeshindwa kupata matokeo ya ushindi katika mechi mbili mfululizo. Labda hii haiwezi kuwapotezea mbio zenu za ubingwa.
Sisi tunasema bado tuna mechi nyingi, kwa sababu kupoteza mechi moja mbili sio kwamba kama vile mtu kuumwa. Kuumwa sio kufa. Unaumwa, unajiangalia nini tatizo, unalifanyia kazi, unajaribu kupambana, kwa sababu mechi bado zinaendelea, lolote inaweza kutokea kwa mtu mwingine. Kama sisi tumeweza kupoteza, na mtu mwingine yote anaweza kupoteza. Kwa hiyo tunajipanga katika mchezo ujao na mingine inayokuja, tuhakikishe haturudii makosa.
Safu ya ulinzi Azam imeonekana kuruhusu mabao katika mechi takriban 4 zilizopita, ukiondoa mchezo wa FA. Labda nini haswa ambacho kinaiponza Azam FC katika safu ya ulinzi katika siku za hivi karibuni?
Mimi nasema beki yetu imejitahidi sana, muda mrefu umecheza kwa result nzuri, lakini binadamu wanakuwa binadamu, hawezi kucontinue kila siku vile vile. Kuna siku anakuwa kuamka vizuri au vipi, mistake ndogo zimetunani, lakini kadri siku zinavyotokea tunajaribu kuzifanyia kazi tuhakikishe hazijirudii tena.
Kikubwa naambia nini mashabiki wa Azam FC?
Mashabiki wa Azam FC nawaambia bado tunazidi kupambana kwa kila hali na mali, kwa nguvu zetu zote tuhakikishe tunajaribu kurudisha ile heshima tuliokuwa nayo.